Licha ya changamoto za ukeketaji na ndoa za mapema, wasichana katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wanajitahidi kuvunja itikadi hizo na kujitosa kwenye masomo. Wanaharakati wa kutetea haki za wasichana na wanaoendeleza uhamasisho wa kuwafunza wazazi na wanajamii umuhimu wa elimu na kuhakikisha kuwa watoto wote wa kike wanakwenda shuleni. Robert Masai ana taarifa kamili.
Nyimbo na densi zimepamba moto hapa. Wazazi, wanaharakati wa kutetea wasichana pamoja na wasichana waliokamilisha kidato cha nne katika kaunti ndogo ya Loitoktok wamekongamana hapa kusherehekea ufanisi wa mtoto wa kike. Kwa miaka mingi wasichana katika eneo hili wamekuwa wakiozwa wakiwa na umri mdogo na kukatiza masomo, lakini sasa mwanga wa elimu unazidi kuhanikiza miale ya matumaini hapa.
Nilipomaliza class 8 nilipata 365 marks, lakini mzazi wangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka boarding school. Nikaambiwa niolewe kwa sababu siwezi, mama yangu hawezi afford boarding school. Ikabidi akaenda kunitafutia shule ya Ilasit.
Wasichana wanajaribu despite ni kwamba ni ile tu wazazi bado hawajui umuhimu ya masomo. So ni kama wasichana wanang'ang'ana sana na masomo, lakini wao wazazi wanaona tu bwana kila kitu ni ng'ombe, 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 of which haitasaidia.
Wasichana hao ambao wanaendelea kujiandaa kujiunga na vyuo vikuu wanasema safari ya kukwea ngazi ya elimu haijawa rahisi, lakini hata hivyo wameapa kujizatiti ili kuikwamua Loitoktok kutoka kwa minyororo ya dhuluma dhidi ya mtoto wa kike.
For now, girls, we are motivated. Like, we have decided to prove people wrong, despite the fact that they believe boy child that ndo anaweza make it. I also believe that I can make it personally. I believe I can become a better person.
Ninaweza shauri wazazi sana wasikufe moyo na wasione kwamba watoto wa kike hawana faida yoyote, kwa kuwa wanahitaji elimu na hata baada ya kupata elimu wako na fursa katika serikali ya Kenya.
Eneo la Rombo huwa sugu kwa dhuluma kwa wasichana wadogo. Hata hivyo, wasichana waliofanya mitihani ya KCPE na KCSE walikabili mila hizo potofu na kufanya vyema kwenye mwaka uliopita, zaidi ya 100 wakipata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kwa mara ya kwanza.
Tukiangalia shule kama Rombo Girls, watoto 45 wanaenda chuo kikuu. Tukiangalia shule kama St. Clair, watoto karibu 25 wanaenda university. Wasikekete wasichana na wasiolewe mapema, na hata wale wamezaa nyumbani bahati mbaya wamejifungua, tunaomba washikiwe watoto wasome, na watoto wana uwezo wa kupata hiyo B na hata wana uwezo wa kupata hiyo A.
Hata hivyo, ukosefu wa karo na uchochole unaoandama wazazi katika maeneo mengi ya Loitoktok bado ni kikwazo kwa elimu ya wasichana.
A talk with them reveals that most of the students who have B plus and above from Kajiado County and are intent on going to the university are focused more on joining science courses and particularly health science courses.
So we urge to the people out there, if you are in a position to assist the girls to be able to continue with the education, that you may come in handy.